Ni hivi majuzi tu zilitoka taarifa kumuhusu mrembo Kim Kardashian ambaye alikuwa ni mke halali wa rapper Kanye West ambaye alifanikiwa kupata watoto wanne, kufungua shtaka jingine mahakamani ya kutaka kuwa legalized kwamba yeye sio mke wa mtu tena na kwamba awe free kama single na kuwa tayari kuwa kwenye mahusiano mengine kama ambavyo kwa sasa inafahamika. Yupo kwenye huba zito na mchekeshaji kutokea nchini Marekani aitwa Pete Davidson, na hiki ndicho kitu ambacho kwa sasa ameamua kufanya maamuzi hayo, na hili kuja licha ya rapper Kanye West kumtaka kwamba aweze kurudiana kwa kufanya hivyo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram. Lakini hakuishia hapo, kwenye baadhi ya matukio makubwa kama kwenye concert ya Free Larry Hoover benefit concert, Kanye West on stage alimtaka kabisa Kim Kardashian kwamba anamwomba aweze kurudiana kipindi ambacho alikuwa akifreestyle, na hakuishia hapo. Kabla ya hapo alipokuwa LA akitoa misaada ya chakula, alishika mic na kutoa maneno ambayo yalikuwa ni positive kwa mashabiki, kuwatia moyo, na pia kusema kwamba anaamini yeye pamoja na Kim Kardashian kwa baraka za Mwenyezi Mungu anaamini watarudiana. Sasa Kim Kardashian yeye yupo kwenye ukurasa mwingine, na sasa page 6 wamereveal kile ambacho kiliandikwa kwenye documents ambazo Kim Kardashian aliziandika kwenye mashtaka haya mapya kutaka kuwa legalized na mahakama kama mtu ambaye ni single, yani sio mke wa mtu tena. Na katika vitu ambavyo vimekuwa ni gumzo kupitia documents hizi ambazo zimetolewa na page 6 ni Kim Kardashian kusema kwamba hatohitaji reconciliation ama counseling ambayo inaweza kufanyika ili yeye pamoja na Kanye West waweze kurudiana tena kama mume na mke. Hii imeonyesha wazi kabisa Kim Kardashian hataki tena kuwa mke wa rapa huyo na kwamba anataka kufungua ukurasa mwingine kabisa wa mahusiano. Hii imeonyesha wazi Kim Kardashian hamuhitaji kabisa Kanye West ambaye licha yeye kuonesha bado analihitaji penzi la mrembo huyu. Katika hizi documents pia kuna maelezo mengine ambayo Kim Kardashian ameweza kuiomba, ikiwemo masuala ya kutake care kwa ajili ya watoto, yani yeye pamoja na Kanye West kisheria, na kuwa na mipaka ya maisha yake kutokuingiliwa tena na Kanye West kwa namna nyingine yoyote ile. Ukumbuke Kim na Kanye, Google kwenye listi ya vitu ambavyo vimefuatiliwa mwaka huu 2021 waliwataja watu hawa wawili, yani Kim na Kanye, kama watu ambao walifuatiliwa kupitia Google kwa wingi zaidi kwa wale mastaa ambao mwaka huu 2021 walikuwa wakifuatiliwa. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.